Tumewasha.
Kutokana na kwamba yani nimekuwa booked muda mrefu sana na nikawa natamani sana kufanya show nyumbani kwa muda mrefu. Mwaka huu nadhani nimefanya show nyumbani mara moja au mara mbili, lakini zote zinakuwa private, unajua eh? So sipati ni fursa ya kukaa na mashabiki kuwaona, na pia nimetoa album, hatujaimba pamoja hizo nyimbo. So nilikuwa natafuta fursa ya kufanya kitu kama hichi. Isitoshe yeye anaandaa album yake, so tukaona ni fursa poa sana ya kufanya tour ya kwa pamoja ili tumalize hivyo vitu vyote kwa pamoja.
Ni kitu kizuri, na hii hapa pia mnaifanya kwa ajili ya mashabiki. Mashabiki watapata burudani, lakini watu wanataka kufahamu mashabiki watafaidika vipi ukiachana na burudani kwa tour yenu hii hapa nzima.
Yeah. Kuachana na burudani kuna fursa, tumepartner na Elimu Solutions ambao ni kampuni ambayo inatoa scholarship kwa vijana wa Kitanzania. Tutaeleza kwa mapana zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini unaweza kupata fursa ya kusoma nje ya nchi Tanzania, sehemu kama China ambako Jux amegraduate, au Australia, au kuna nchi mbalimbali ambazo unaweza kujipatia fursa ya kusomea kupitia Elimu Solutions. Tutakuwa tunatoa scholarship kwa ajili ya vijana wa Kitanzania pamoja na Udada Talks ambao ni CSR ambao tunafanya Mdee Music kwa ajili ya wasichana na wanadada.
Ni fursa nzuri pia tumeipata, tunaweza kuzungumzia pia kuhusiana na Mdee Music na kuhusiana na ile lebo yako. Tumeona kwamba music label inakuwa wasanii wanafanya ngoma ya pamoja. Tuliona WCB walifanya Zilipendwa. Tutegemee ngoma yote ya pamoja kutoka Mdee Music.
Oh, of course zipo nyingi, lakini natamani sana kuwaona Brian na Mars wakifanya vitu ambavyo kwanza wanakubalika kama wao, and nataka kuwapimisha kwanza, ni kama nawaingiza kwenye maji ya moto nione kama wataungua au la, lakini tuna project nyingi za pamoja na maybe tutazitambulisha on this tour.
Tutegemee pia album ya Mdee Music kama music label.
Sio ya Mdee Music kama Mdee Music, lakini kuna EP ya Mimi Mars inadondoka very soon, by the end of the year itakuwa imeshatoka, and vitu vingine kama hizo.
Yeah. Umetoa album Money Mondays inafanya poa sana na inazidi kufanya poa pia, lakini tunataka kufahamu pia kuna video ya WET ambayo iko kwenye album, videos zingine vipi? Mashabiki wamesubiri sana.
Na ndio maana na IN'LOVE and Money, yani kuna vitu vingi sana nimewaandalia mashabiki. Kila mkoa itakuwa na experience ya kipekee, so tutakuwa tunatambulisha video mpya kila mkoa. Yeah.
Turudi pia kwenye issue nzima ya albamu yako. Wewe ni mtu ambaye kwanza una connection kibao, lakini pia tunataka kufahamu safari zako za Uingereza, Ufaransa zimekuwa nyingi. Kuna nini ambacho kinaendelea pia?
Yeah. Kama nilivyozungumzia kwenye press conference, nimepata fursa ya kufanya kazi na Afro Jazz Productions ambao ni partner wa Mdee Music sasa hivi kwenye production pamoja na kwenye tour hii ya IN'LOVE and Money. Wamekuwa wakinipa fursa za kufanya kazi na symphonies na orchestras za jazz ambazo nyingi ziko Ufaransa na London. So nimekuwa nikifanya ziara za aina hiyo na kubadilisha kidogo mashabiki, kuwachota mashabiki wengine wapya kutoka pande tofauti. Yeah.
Vanessa ana connection nyingi sana nje ya nchi. Vanessa amefanya nyimbo za kimataifa nyingi. Vipi Jux? Kwa sababu ni mtu ambaye mtu wako karibu, tujaona international collab yoyote ya.
Hivyo, yani swali zuri sana. Jux anatambulisha album yake na ukisikia album utapata jibu la hilo swali. Yeah.
Kuna collaborations zote ambazo amefanya.
Kwambia yeye au subiri, njoo tu, njoo bana, toka Dar, yani mtu yoyote pande zozote, if you're not in Dar na show iko Arusha, njoo Arusha. Kama uko Mwanza, show iko Mbeya, njoo Mbeya. Karibuni wote sana sana sana, tunawakaribisha.
Kingine ambacho tunataka kukifahamu ni ulikuwa nominated kwenye tuzo za Headies Awards za Nigeria kama Best Artist of the Year, lakini hatukuona kwamba ukipromote ile issue na imesemekana kwamba unaichukulia poa na nini. Yeah.
I think kwa sasa mimi nilikuwa niko focus sana kwenye kupromote single yangu na mziki wangu, so si kwamba nimedharau, not at all. Nashukuru tena na I'm humbled, lakini I think at the time priority yangu ilikuwa kupromote mziki zaidi. Yeah.
Kiukweli huu usubutu ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria muda sana, mimi na Vanessa kwa pamoja, kwamba itafikia hatua kama sisi wasanii tutaweza kuandaa vitu vyetu wenyewe katika ukubwa zaidi. Tushaandaa sana vitu, kuna wasanii wanaandaa kwamba kuna shows mtu anaandaa, lakini kwenye level zile ambazo tunaweza mashabiki zetu wa kutosha wakaja wakaridhika kuona show zetu. Kuna wasanii ambao wanafanya duniani, ni kitu cha kawaida msanii ukishakuwa mkubwa kuna level umefika. So usubutu nadhani Ni ndoto yetu ilikuwa, cha kwanza. Cha pili kwamba kusubiria simu ya promoter, muziki ni kazi yetu, tuna invest na tubie show na platform zingine za muziki zinatuingizia pesa, lakini pia show ni kitu ambacho kipo. Sasa unatoa muziki miezi 6, unapigiwa simu na promoter, hela ambayo anakuambia anakulipa kwa kazi ambayo umeweka ya video, ya audio na vitu vyote, inakuwa haiwezi kutosheleza na ile kitu ambacho umekifanya. So nasema maana sasa itaenda hadi lini? Na kila siku inabidi ukue. So inafika hatua pia hata shows pia mashabiki zako unaamua bwana, leo baada ya miezi 3 4 mashabiki zangu wa wapi nitawaona. So yote hii ni ndoto ambayo nilikuwa tunatamani tuifanye siku moja kwenye show za ukubwa sana, na cha pili mashabiki zetu kuwapa shows mara kwa mara, sio wanasubiri show kwa mwaka show moja kubwa au kwa mwaka show mbili kubwa. No, kuna nchi zingine shows zinakuwa kila baada ya miezi miwili mitatu show kubwa, wasanii tofauti tofauti. So tumejaribu kujitolea, kama nilivyosema hatuna sponsors wowote, sisi tumeanza wenyewe. This is us, mimi na Vanessa wawili tumeanza hivyo wawili. So naamini kuna hii, na mimi kwangu hakuna kukosea siku zote. Nasemaga kuna kujifunza na kuweza. Tukikosea tunajifunza na tutainuka tena, tunapambana mpaka pumzi ya mwisho. Tukiweza tutakuwa tumeweza, na wasanii wengine pia wataona na wataamini kama inawezekana. Na mimi naamini kila msanii anaweza kufanya hivi, ila ni maamuzi na kuthubutu na kujiamini na kurisk kwamba naenda kupambana, chochote kinaweza kutokea, kwa sababu mashabiki zetu wanatupenda na wapo.
Moja kati ya kitu ambacho umekiongea kwenye press conference ambacho pia imekuwa kama breaking news ni kuhusiana na issue ya album. Album yako inakuja hivi karibuni. Tunataka kufahamu kilichokuvuta, kwa sababu soko la album lilikuwa linalega lega hapa karibuni na nini. Kilichokuvuta ni album ya Vanessa Money Money kufanya vizuri au nini ambacho kimemvuta JUX mpaka kufikia hatua ya kutaka kuleta album sokoni pia?
Nilikuwa nimepanga muda sana. Hicho ni kitu ambacho muda mrefu kipo. Na rekodi nyimbo kila siku. Nyimbo zangu zote ni za mapenzi na bado sijamaliza, na nyimbo nyingi sana za mapenzi. Na nyimbo nyingi studio na rekodi kila siku. Mimi nyumbani kwangu napokaa, chumba changu cha kulala kiko hapa, chumba cha katikati ni sehemu ya nguo zangu, vitu, chumba cha mwisho ni studio. Kwa hiyo natembea tu watu wangapi. Kwa hiyo navoamka asubuhi kila siku nakwambia kwa siku naweza kurekodi nyimbo 3 4. Na rekodi, kwa hiyo na nyimbo nyingi. The Love Album ndo jina la albamu yangu ambayo inakuja kutoka, na ilikuwa na nyimbo za mapenzi, mapenzi ya kila aina ndani yatakuwepo. Na sababu ya kurekodi nyimbo za mapenzi nyingi, nilikuwa nataka nyimbo bora. Nyimbo yote ambayo unasikia JUX anaitoa, nitakuwa nisharekodi 2 au 3, nitachagua moja itoke, au 4 nitachagua moja itoke. So hicho ni kitu ambacho kinakuja. Siwezi nikasema lini inatoka official, lakini hii tour pia sababu hata ya jina ni albamu yangu, albamu ya V pamoja na maisha yetu. So katikati ya tour chochote kinaweza kutokea. Matangazo yanavyoendelea kuna vitu vingi vitatangazwa, ila kikubwa ni mashabiki, tunahitaji support yao kuweza kufika sehemu tunaotaka.
Kwa stori zaidi za entertainment na exclusive interviews, don't miss Refresh on Wasafi TV saa 12 na nusu jioni Jumatatu mpaka Ijumaa.
Tumewasha.